Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huku kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kinachozungumziwa sasa hivi ni MAUNO ya Queen Darleen bwana.
Queen Darleen.
Queen Darleen.
Mm.
Japokuwa wanasema maono yake yamekaza.
Ya, ndio kina Juma Lokole aga napondea sana kwamba kimekaza.
Kiuno kizito.
Mm. Queen
Juma Lokole hapa bwana. Juma Lokole amepost hiyo video na kusema kwamba Center Borit imeshaanza kukaza, natakiwa kuja mwali wangu mafunzoni.
Ba, kwa hiyo Juma Lokole ndio aenda kamfundishe. Ah, Juma Lokole ana mambo dada yako kwa
Sasa na labda anaonekana sasa hivi ndo kiuno chake kiko vizuri, eh?
yuko moto. Kwa sababu unajua huyu hapa huenda kujifungua nini amekaa, yani huenda ana muda mrefu sana akijakaa sawa, yani alafu unakutana na muda mrefu sana hata yale mambo nini alikuwa hafanyi.
Kiuno bado hakipo vizuri.
Mambo yale ya wakubwa alikuwa ametulia sasa hivi kwa sababu mimba
Ya kuchiki. Diamond anasema yeye na Zari walikaa wiki mbili tu.
wakaanza mchezo, ndio maana akapatikana mtoto mwingine chap.
Eh. Eh. Chapu.
Walichanganyaga wale watu wale. Zari aliposema kwamba ni mjamzito, alafu tena mtoto nikicheka katoto ni kadogo, akasema master gani mnatufundisha nini mimi?
Eh. Eh.
Lakini kwamba wakasema kwamba tumeamua hivyo ili tuweze kufanya mambo mengine, mambo ya kuzaa tuweke pembeni kabisa. Lakini sasa Diamond, lakini mko mmepanga mipango mingi, lakini ndio zikaishia njiani.
Eh.
Kwa hiyo wenyewe walikaa wiki mbili, mchezo ukaendelea kama kawaida.
Mchezo kaendelea.
Ni movie.
Ni movie.
Kwa hiyo
Ko huyu Queen Darleen kiuno chake kinaonekana kigumu kwa sababu ya
Juma Lokole tu mchokozi. So unajua kuna mtoto mkuta anajua kucheza. So unajua Juma Lokole aga na yeye na mind uchao kina Tanasha anakuwa anaambia kwamba kiuno kigumu na hajui kitu.
Eh. Eh.
Na sasa hapa Queen hapa anamwambia hawezi, lakini Queen alikuwa anajaribu hapo. Unajua inategemeana na aina ya wimbo unaocheza. Unaweza kuwa kuna wimbo fulani unacheza una vibe ya kukusukuma ucheze kwa speed, na ngoma nyingine unakuwa unapeleka taratibu mdogo mdogo, yani unashtua nyonga, yani kama zipo sawa. Lakini Juma Lokole anakuambia center bolt zimekaza, inabidi aende akamfundishe.
Akamfundishe. E bwana, hebu tuangalie hapo video ambayo Queen Darleen bwana kaiposti na comment za watu by the way ni nyingi. Unajua tena waja waungwana.
Kweli. Hawakosi.
Yani kidogo tu comment zinakuwa
Wanakuja wanatoa maneno yao.
nyingi.
Huwa wakiona mara nyingi anasikiliza nyimbo fulani afu anacheza. Watu kuna wengine ambao watafasiri kwamba anafurahia maisha, labda hali fulani anayopitia, kuna hali fulani ambayo anapitia sabla labda na Queen Darleen anamjibu kwa kufurahia hivyo, lakini ni mtu tu anaamua kujiburudisha kucheza kama yeye si unajua ni msanii. Ni msanii pia, kwa kucheza muziki kama zile ni kawaida. Lakini watu wanasema labda anafurahia maisha asivyo asivyo, mwenzake yuko nyumbani ameshaachwa, anaishi kwenye nyumba yake.
Anaishi kwenye nyumba yake. Eh bwana, hebu tuangalie hapo video chap.
Kanga iweza. Kabla kulishwa na bebwa naenda kogana.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapo video, Juma Lokole akaja akaandika kwamba Center Boriti imeshaanza kukaza mamangu, natakiwa kuja mafunzoni mwali wangu. Huyu hapa Bongo Trending akaja akasema kwamba kwani anatutafutia dhambi na Januari yote hii?
Mapema hii.
Anaanza kututafutia dhambi.
Kiaje sana anatafutia dhambi?
Si wamcheke, wamnange.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba ili mradi tu tuchomwe moto, na anajua kabisa tunaomba miujiza ya ada. Kwamba kitu kinachofuata ni ada.
Ni ada.
Sasa kwamba kiuno kigumu kama mashina ya Esma kuachwa na kwamba kiuno kigumu kama maisha ya Esma kuachwa na Msizwa.
Jamani, watu wachokozi?
Anasema kiuno kigumu kama kuachwa
Maisha ya Esma na Msizwa. Kwa hiyo maana yake maisha ya asili Esma maisha yake ni magumu. Mtu sana biashara yake yule mwanamke yule mpaka sasa hivi. Sasa maisha yanakuwaje magumu sasa tena jamani?
Sasa kwamba haya jamani, wacha nilale, maana hii familia ni ya Mayuda. Siamini nisije nikapewa block nikakosa kuona Esma. Sasa kwamba hashindwi, watakukalia kikao na Aristote. Mwingine anasema kwamba ila mashauzi akizidi bwana kaa. Leo hii Darleen anakaa kwenye nyumba ya mke mwenzake. Mungu wetu sote, ila huyu dada ana roho ngumu sana jamani.
Kwa kwenda kukaa kwenye nyumba ya mke mwenzie Inaonekana ni roho ngumu sana. Sasa mume ndo akupeleka kule. Yeye inabidi amfuate mume wake. Kwa hiyo yani asingeweza kumbishia mume kwamba amekwambia twende huku alafu unao ukajifanya mjuaji, ah, mimi siwezi kwenda kule. Basi akwambia kaa huko huko utalipa mwenyewe kodi. Mimi nimekwambia twende kwenye nyumba ya huyo Sabla ambayo ni nyumba yangu. Yeye katoka amerudi kwao. Kwa hiyo twende. Naye Queen Darleen akabidi aondoke. Akaenda akamfuata mume wake. Sasa lakini watu wanatafasiri kwamba hajatumia utu. Kwa nini utaenda kwenda kuishi kwenye nyumba ya mke mwenzio? Yeye kamfuata mume wake.
Huyu anasema kwamba ndio maana unaambiwa usiseme ukamaliza. Kwa sababu kwamba yani ana roho ngumu kama sura yake. Kwa sababu kwamba yani siamini na kule kubenua benua midomo. Lo, leo hii anaishi kwenye nyumba ya mke mwenzake. Kwa sababu kwamba Januari ni ngumu ila kiuno chako kimezidi. Kaa.
Jamani. Kwamba Januari ni ngumu lakini kimekuwa kigumu zaidi.
kiuno chake Mwingine anasema kwamba mimi nampenda sana huyu mdada kwa sababu kwamba mshenzi huyu tena bado fimbo ya Mungu inamsubiria. Mwingine anasema kwamba rudi umweke chini upya mwali wako Juma Lokole. Kwa sababu kwamba anasikia mtu akitanguliza kuzaa mtoto wa kiume kiuno kinakaza. Ni kweli jamani? Sasa baada ya kusema hivyo huyu hapa akasema uongo huo. Anasema kwamba yeye tu chake ndo kimekaza. Kwa sababu kwamba kipakwe grisi iko kiuno ise. Kwa sababu kwamba ninachokupendeaga unachambaga wote tu. Akizingua huna rafiki nyau wewe. Unang'onga sana yani. Kwa sababu kwamba naomba kuuliza unafanya nini hapo eti?
Nani Juma Lokole? Nani Queen Darleen?
Queen Darleen anafanya nini hapo? Kwa sababu kwamba kuna watu hawezi chamba huyu alisha kwamba alishawahi ona na mchamba Esma Yuda. Wengine sasa kwamba kiuno kigumu kama maisha ya yule sponsor aliyemsimanga demu wa 200,000.
Nani huyo tena?
Sijui. Sasa kwamba kama mtu wa kaskazini, sijataja kabila la mtu jamani.
Kwamba kiuno chake kigumu kama watu wa kaskazini.
Kaskazini wapi?
Arusha kule Chuga nini? Kwamba kwa maana yake
Nani maarufu wa kule? Mwenye kiuno kigumu ambaye anakatika katika.
Sijaelewa ndugu yangu. Labda kina watajulikana tu wa kaskazini ni wanani.
Nani? Basi kwamba da kwa hicho kiuno aisee, bora tu kiuno cha Juma. Kuna huyu hapa anasema kwamba hapana aisee. Mwingine sasa kwamba kama ni ngumu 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 simenti, wo wo wo. Anasema kama lina dunda dunda kitenesi. Sasa kwamba unaniua mbavu, eti berti imeanza kukaza. Jamani wanaume wewe ni hatari. Sasa kwamba kiuno kigumu. Mwingine sasa kwamba anakoroga uji wa baby, kwamba anakoroga uji wa baby B, baby Bakris. Jamani, au anasonga ugali wa Bwana Isihaka. Kwa sababu kwamba mbwembwe nyingi, yani Isihaka hana wake wote wabovu tu. Anasema huyu kiuno kigumu kama uso wake, mwenzie yule ana mapua mabaya kama nguruwe. Mume mzuri wake zake wabaya.
Jamani.
Eti kama sigara ya nyota.
Yo, jamani, mbona watu wana mambo? Alafu huyu mwanamke.
Huyu ni mwanamke sasa.
Sasa jamani, je, sisi wanaume tusemeje sasa kama mwanamke anachamba hivyo? Mbona ni hatari sana.
Biblia kwamba imekaza haswa hata kuokota mizungu hawezi tena yani. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.